MC Mcheshi ndani ya Kitivo TV Live.
What time is it?
Na YouTube channel yetu hii hapa ambayo ni Kitivo TV. Karibu sana kwenye kipindi kizuri ambacho kinaitwa Fukunyua, FukuNews. Kwa majina anaitwa Big Presenter au MC Mcheshi. Asante sana kwamba umekaa karibu. Wewe ni rafiki yangu, lakini pia mshtue na rafiki yako, mwambie ndo kwanza moto unazidi kusonga mbele. Na siku hii hapa ya leo niko na rafiki yangu ambaye nimemwalika kwenye kipindi hapa tuweze kuzungumzia mawili matatu, ukizingatia tarehe 31 mwezi huu wa 12 kwenye mkesha wa mwaka mpya kutakuwa na show sana ya kibabu kutokea kwa mzee wetu mtaalamu wa Kigoma Diamond Platnumz. So na hapa niko na mjumbe mwenyekiti wa Wasafi ambaye ameteuliwa na mamake na Diamond. So atatupa historia kidogo ilikuwaje mpaka akapewa nafasi kama hii hapo, ukizingatia si kila mtu ambaye anaweza akaipata nafasi kama hii hapo. Sogea karibu sana. Bana, mambo vipi mzee?
Poa, niambie mkuu.
Uko poa?
Niko poa wakati vipi? Ah, fresh kabisa.
Niambie mzee. Da, naona kofia yake imekukaa vizuri.
Unajua tena.
Ningependa kwanza ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Malu TZ.
Malu TZ.
Au Malu Shabani.
Kuna habari ambazo nimezipata kuwa wewe ni mwenyekiti wa Wasafi mkoa wa Kigoma, yani ambaye unawakilisha.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukapata nafasi hii?
Kama siku 6 nyuma mamake na Diamond alikuja maeneo kwa Mchaga pale mtaa nani, mtaa Lumumba.
Yeah. Yani wakati show imetangazwa.
Show ilikuwa ishatangazwa.
Yeah.
Alikuja pale mtaa Lumumba, alikuwa anatafuta generator. Muona kwenda kufanyia kujenga, kuna nasikia muona anajenga msikiti Ujiji kule. Msikiti au chuo kubwa sana, anatakiwa aje auzindue.
Msikiti. Yeah. Ndio.
Sasa ile pita pita akawa ameniona kijana, samahani hivi nasikia kuna maeneo fulani hapo watu wanakodishaga generator. Nikwambie kweli mama, ni kama duka la pili pale. Anashukuru sana baba. Nikamwambia mama wewe mama Diamond ndio mimi. Akasema kama vile nishakuonaga kwenye Instagram na nani mwanangu, nikasema si ukisikia vijana yani wa WCB kwa hapa Mwanga. Ni sisi. Yani da Monde yani Monde ile forever, yani hata kunichana hivi damu kabisa, yani mpaka wengine tunapiganaga, yani ile ubishi, yani unakaa sehemu mnapigana.
Yaani unakuta damu ni ya Platinum mwenyewe.
Basi kwa kijana, na tunashukuru kwa sababu nyie ndio mmemfanya mpaka kijana wangu leo amefika hapa.
Yeah.
Tunashukuru sana basi na support yenu muendeleze. Na pale paka basi kwa sababu kutokana na mtoto wangu akifika hapa Kigoma mjini, tunaweza tukapita hii barabara.
Ndio. Ndio.
Hivi mwenyekiti wa mtaa wa Rami ni nani? Kwa mwenyekiti anaitwa Patrick Bakashaka.
Ndio.
Lakini mjumbe wake ndio mimi.
Kwa mara ya kwanza ambapo umeonana na mama yake Nasib Abdul, ulijisikiaje au ulifikiri kitu gani? Maana yule mama si mdogo kukutana naye mara kwa mara.
Kwa mara na watu wengi hata nilipiga naye picha nikawa nimepost FB, ukiingia kwenye FB yangu imeandikwa Malu TZ, watu wengi walishangaa sana. Mama mpiga make picha Diamond. Nijisikia vizuri lakini ni vitu vya kawaida.
Umeteuliwa kuwa mwenyekiti wa Wasafi mkoa wa Kigoma.
Mkoa wa Kigoma.
Unahisi nafasi yako, majukumu yako ya kazi yatakuwa ni yapi labda
Mama Diamond aliniambia nimekuteua, nimekupa kwa muda.
kwa muda?
Nimekupa kwa muda wenyekiti wa vijana, unatakiwa ushawishi vijana. Siku ambao Diamond atapotua yani kwenye ardhi ya Kigoma, yani tuone ile amsha amsha, kama ni bendera, kama ni nini, yani vurugu, yani ile vijana, mimi nikufanya vijana, yani ile yenyewe wenyewe.
Okay, asante sana kwamba unazidi kufuatilia Kitivo TV. Kipindi kwa hiyo muda huu hapa ni Fukunyua. Naitwa Big Presenter au MC Mcheshi na niko na mwenyekiti wa Wasafi mkoa wa Kigoma ambaye ameteuliwa na mama yake na Diamond Platnumz kwa muda. Kwa ningependa Diamond Platnumz mwenyewe uliangalie ili swala, ikibidi ujamaa akae mpaka pale utakapostafu mziki wa kizazi kipya. Endapo Diamond akaja akakutana na wewe, ni kitu gani ambacho utaongea nacho zaidi hasa ambacho unakifikiri?
Kitu kikubwa kwanza atusaidie si vijana. Vijana leo tulikuwa na matatizo makubwa. Umeona kuna vitu vikubwa ambavyo tunatakiwa tusaidiane. Mimi nilikuwa na wazo, kuna hata vijana wangu nilikuwa shawaza kuwaita.
Ndio.
Yaani kama tusaidia hata kama hata kwa usha au hela.
Yeah.
Yaani hela tufanye kitu kama vijana. Yaani tuwe na mfuko wetu kama vijana. Yaani tufanye kitu yani kama cha kuendeleza, yani kama vile msingi atupe ili msingi.
Msingi. Kabla ya show yani kabla ya ile siku ya tarehe 31 kutakuwa na mechi kati ya timu Kiba na timu Mondi, ambaye anasimamia kabisa, yani kubwa lao ambaye amezamini mechi hii hapa ni nani?
Na timu Mondi.
Ni mama mwenyewe au Dangote mwenyewe?
Sio mama mwenyewe wala sio Dangote. Hii mechi sisi mwaka wa 4 sasa. Kila mwisho wa mwaka waga tunaifanya.
Yeah.
Yaani kila mwisho, yani kutokana kama ndio ujue kama ile tuna ule upinzani, ndio waga tuna nyinyi hamtuwezi, hata kimpira hamtuwezi, kimziki hamtuwezi. Tunaandaa mechi kila mwisho wa mwaka. Tumeshacheza mechi 4. Wametufunga moja, sisi tumewafunga moja, tumedraw mbili, yani ule usiku usiku, yani mpaka usiku, yani bila bila mpaka mapena, yani mpaka mechi ikawa ni vurugu, yani mechi mbili zitokea vurugu. Lakini hiyo mechi mimi ni ambao alianzisha hiyo mechi kusema kweli ni mimi na dogo mmoja anaitwa Haruna Boy.
Ndio.
Umeona?
Hapo hapo kwanza ni yani wazo la kuanzisha michuano kama hii hapa, fikra yani zilikujaje? Yani mlifikiria kitu gani mpaka mkabuni kitu kama hiki?
Yani fikra kubwa kwa sababu naamini Kiba na Diamond ni kitu kimoja, pia ni watu wa moja, umeona?
Yeah.
Umeona ni watu wa moja, afu pia wako sehemu moja. Maana ile ni kama vile yani tunaonyesha kama vile tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Yani tuko pamoja, hata kama ni timu Kiba basi wewe amini unachokiamini na mimi niamini ninachokiamini.
Yeah.
Tusije tukagombana eti kisa Diamond na Kiba. Kweli Kiba anafanya vizuri mbona, lakini wewe naheshimu maamuzi yako wewe, na wewe pia uheshimu maamuzi yangu mimi.
Maamuzi yangu. Unawaambia nini wakazi wa Kigoma na ambao wako nje ya Kigoma kuhusiana na siku ile ya tarehe 31?
Yani siku itakuwa ni siku ya historia sana Kigoma. Yani kuna vitu vingi, yani kama ni bajaji watapata hela, kama ni wauza vyakula watauza sana hiyo siku, kama ni mahoteli. Yaani kama hata nyumba ni ndogo, yani naona wakati kama nyumba ni watakiwa ziongezwe nyumba zingine. Kwa sababu sipati picha.
E bana, kwa ambao unatufuatilia muda huu hapo, unaambiwa kama utakuwa ni mama ntilie, dereva bodaboda, dereva teksi, dereva bajaji, hakikisha unafika kwenye kiwanja cha Lake Tanganyika ambacho kiko mkabala na manispaa ya Kigoma Ujiji. Aisee, siku hii hapo patakuwa patoshi. Yani unaambiwa CEO mwenyewe wa Wasafi Diamond Platnumz akiongozana na jopo la watu kibao, yani unaambiwa usikose. Lakini kuna habari nimezisikia show itakuwa ni bure. Au
Show itakuwa ni bure kwa sababu mimi leo nimeongea na baba.
mwenyekiti, angalia taarifa zako.
Ni kweli maana leo nimeongea na Baba Levo kaniambia show ni bure, japokuwa bado haijawekwa official.
Haijawekwa official.
Lakini kama mwenyekiti wa Kigoma Wasafi ndio nimepewa hizo taarifa, lakini bado hazijavuja rasmi. Lakini mimi naamini show itakuwa ni bure kwa sababu Diamond amekuja kusherehekea miaka yake 10. Yaani ni kama vile sherehe sasa. Akaamua tu afanye bure. Lakini mimi ningependelea angewa kiingilio kwa sababu naona kama ule ukumbi anatakiwa na wewe kama mara tatu vile.
Yeah. Uwe kama mara tatu. Sasa ni kitu gani ambacho unapenda kuambia ambao wamekutazama kupitia Kitivo TV ndani ya YouTube channel hii hapa?
Pati picha.
Maana ndio kwanza yanatakiwa ujulikane kuwa wewe ni mwenyekiti. Unapenda kuwaambia nini?
Mimi napenda kukuambia tusikilize muziki mzuri, na pia napenda kuwashukuru nyie kwa kuona umuhimu wangu na kunifuata mpaka tumekuwa hapa na kunihoji mawili matatu. Mimi naamini tu tutegemee vitu vizuri.
Na kitu kingine kabla sijafunga kipindi, wewe tofauti na kuwa mwenyekiti wa Wasafi mkoa wa Kigoma, ya wewe ni
Ndio. Mjumbe wa mtaa wa Lumumba, mtaa wa Lumumba.
mjumbe wa mtaa, yani hiyo sio wa Wasafi, yani hiyo ni yani kutoka kwenye chama cha CCM kabisa.
Yani jamii inahudumia jamii kwenye CCM kabisa kabisa.
Yani wewe kama kijana unawaambia nini vijana wenzako kuhusiana na siasa? Labda maana watu wanafikiri labda siasa mpaka usome nini, na kati tunaona Baba Levo anaongoza watu.
Anaanza kata mbunge sasa hivi Baba Levo ya kijana.
Yeah.
Yani mimi na vitu vingi, yani kama si vijana. Kuna idea nilitoaga vijana, tujigupu vijana 10.
Yeah.
Kila kijana awe anatoa shilingi 2000.
Yeah.
Tukiwa vijana 10 kwa shilingi 2000 kwa siku ni shilingi ni 2000 kwa ni 10,000, 20,000.
Yeah.
Kwa mwezi ni 600,000. Tuandike kile kikundi ambacho tunakuwa ni sisi wa moja, yani kwa ukipiga hesabu kwamba kwa miezi 6 unakuwa na fungu.
Ndio.
Labda leo unaweza kupata tatizo wewe, huyu jamaa ni boda boda, basi nanunua boda boda tunakukopesha.
Ndio.
Utakapopata ile hela yetu tunafanyaje? Unarudisha, lakini sio kwa riba. Yaani unakuwa leo mtu unakuta labda ana shida ya shilingi 40,000. Ana shida shilingi 40,000 lakini eti mpaka achukue kitu chake akaweke mpaka bondi. Umeona, kati sisi wenyewe tunaweza tukasaidiana.
Ndio.
Mimi nina vitu vingi, sema ndo muda kama vile, umeona. Lakini na vitu vingi sana.
Nimeona umekuja na mshikaji huyo hapa. Je, na damu yako?
Damu yangu. Yaani ukisikia nini nikitoka mimi ndo anafuata huyu.
Yeah.
Bana, unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina anaitwa Anderson.
Anderson.
Anderson Matona, mshikaji wa baba.
Na uko timu Mondi.
Na mpaka leo nilikuwa mazoezi namba 7 watanikoma.
Namba 7.
Kama unavyojua namba 7 ivutishi.
Bana, wazee wa kutuliza mipira migambani au kwenye vigamba miguuni, aisee siku hiyo patakuwa hapatoshi. So unawaambia nini ambao wanakutazama muda huu hapa kuhusiana na ile mechi ambayo inakuja na show ambayo inakuja?
Yaani katika vyote tu wajiandae.
Katika vyote wajiandae.
Kuja kupata show nzuri, waje washuhudie mpira mzuri. Vijana wetu tunajua tunaweza, sema tu ndio hivyo, mji wetu umejaa fitna, lakini tunaweza katika kila jambo. Sina mazoezi lakini naamini sitafanya boko.
Okay.
Tutafanya kile kitu ambacho kinaeleweka, tutawafurahisha vijana.
Eti
Najua mheshimiwa mwenyewe yupo mkoani, siwezi kukubali fezea.
basi. Bana. Okay, asante sana kwamba ulikuwa unatufuatilia mwanzo wa kipindi mpaka kufikia tamati. Endelea kuifuatilia Kitivo TV ambayo inapatikana kwenye YouTube channel hii. Kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe ili uweze kupata vile vitu adimu. Kwa majina anaitwa Big Presenter au MC Mcheshi. Kuhusiana na show za Wasafi, interview za wasanii ambao watafika kwenye show mkoa wa Kigoma, yani usiwaze, huu ndio mwanzo. Nimeanza na mwenyekiti wa Wasafi mkoa wa Kigoma, alikuwa na mshikaji wake hapa. Tutaonana wakati mwingine.
Okay.